Jana nimeshare story ya Nancy kwa ajili ya kukusaidia mwanamke ambaye upo katika situation kama ya kwake kwa hivi sasa. Nancy ameshaondoka kwenye haya maisha. Of course kama nilivyoongea naye kwamba kama kweli ameondoka atafanikiwa, lakini kama atarudi nyuma tena ataendelea kujirudisha nyuma kutokana na aina ya mtu ambaye alikutana naye kwenye maisha yake, huyo mwanaume wake. Lakini lengo la kushare ni kwa sababu najua kuna wanawake wengi wamekwama kwa sababu maisha yao ambayo Mungu amewapa wao wameyachukua, wamewapa watu ambao hawana nia njema na maisha yao. Mwanaume anayekuambia usifanye kazi, usifanye biashara, usiende huku, usiende kule, vitu ambavyo havilengi kukujenga, havilengi kukufanya wewe kesho yako iwe bora. Ya, sio mwanaume wa kukaa naye kwenye maisha yako, sio mwanaume wa kuruhusu hata sekunde moja awe hata karibu na wewe. Lakini kwa sababu ya mila na tamaduni, wanawake wengi waga wanaona ndio ndoa, sasa nitafanyaje? Ndio mahusiano, ndio mume wangu. Hapana, huyo sio mume, tafuta jina lingine la kumuita. Huyo ni yaani sio mume. Mume ni mtu ambaye ni mwanaume ambaye anajitambua, anajielewa, na mwanamke unapokuwa naye unakuwa bora kila siku, unajiboresha. Unajiboresha kiuchumi, unajiboresha kiupeo, unakuwa na wewe mwenyewe unajiona kabisa unastawi. Lakini mwanaume ambaye atakukataza kila kitu, usifanye kazi, usifanye biashara, usiende huku, usiende kule, anataka ukae tu hapo, uzidi kurudi nyuma, wakati yeye anaendelea, wewe unarudi nyuma. Yeti yeye ndio kwake, yeye ndio furaha yake. Oh please. Alafu mbaya zaidi, wanawake ndio naruhusu hicho kitu. Yeah, maana wanaume mimi naweza kusema wao hawana, yani haiwaumizi. Ya akikukataza, akikuzuia kila kitu, kwake haina affect, yani haimuaffect. Inayemuaffect ni nani? Ni wewe ambaye unakubali, kwa sababu maendeleo yanayorudi nyuma ni ya kwako, sio ya kwake. Siku atakayo kuacha wewe ndio unabaki unasafa, wakati Mungu amekupa muda uutumie kujijenga, kujinoa. Sasa utajijenga saa ngapi? Utajinoa saa ngapi? Yes, hata kama huwezi biashara, lakini you need time ya kufanya hiyo biashara. Hakuna mtu anayeingia tu kwenye biashara na kuanza kuijua hiyo biashara, kuimudu hiyo biashara. Lazima uwe na muda wa kufanya hiyo biashara mpaka uweze kuja kuwa competent, mpaka uweze kuja kuwa na ujuzi na uzoefu. Lazima you need time. Sasa huo muda wewe unakaa tu nyumbani, anachotaka tu ni kuona umempikia na kumfulia. Baada ya hapo hataki kuona unajishughulisha na kitu kingine yoyote. That is evil. Yaani mwanaume wa hivyo ni zaidi ya shetani, kwa sababu ni sawa na mtu ambaye anakuziba pumzi usiheme, utakufa. Unapokuwa unakaa haujiendelezi kifikra, haujiendelezi kibiashara, kiujuzi, unakufa. Yaani hauendi mbele, unarudi nyuma. Sasa nafikiri ukisikiliza vizuri video ya ziko video 5 ya, kwa sababu niliongea naye muda mrefu sana. Ukifuatilia video ya Nancy, ya video ya kwanza mpaka ya 5. Of course kwenye video ya 5 nilimpa vidonge vyangu kama mnavyonijua. Yaani video ya 5 huyo sasa ndio superwoman, kwamba hutakiwi kutolerate upumbavu aina yoyote. Mtoto wa mtu aje akuzuie usifanye kazi, usifanye biashara, usifanye hiki, usiwe hiki, usiwe vile. No, unatafuta mwanaume ambaye unaona kabisa anakutakia mema, anataka ujijenge, anataka uwe na maendeleo, anataka kesho yako iwe njema. Kwa sababu mtaanzisha family, hao watoto watakutegemea siku ambayo utakuwa yeye atakuwa hayupo, wewe upo. Lakini mwanaume ambaye hataki ufanye biashara, ufanye kazi, ushike hela, ujiboreshe, huyo ni adui, sio mume. Uko na shetani, afu unasema niko na mume. Sio mume, huyo ni shetani. Tupa huko. Kama Mungu alivyomtupa Lucifer, tupa. Flashia mbali kabisa huko. So video ya 5 of course ni mimi nikimwambia Nancy kitu cha kufanya, yani way forward. Asirudi tena kwenye upumbavu kama huo. Sio kwa huyo mwanaume, sio kwa mwanaume mwingine wa aina yoyote. Ukikutana na takataka ya aina hiyo, tupa huko, songa mbele. Maisha yako yanakuja kwanza kabla maisha ya mtu mwingine, kabla maisha ya mwanaume, kabla maisha ya watoto wako, maisha yako kwanza, kwa sababu hata watoto ili uweze kuwalea vizuri lazima wewe ukae vizuri. Kwa hiyo you have to, wewe ndio unatakiwa ujiweke kipaumbele namba moja kabla ya mtu mwingine yeyote. Namba moja ni wewe mwanamke. Okay, so nitaka tu kwenye hii video nisisitize, najua kuna wanawake wengi wamekwama, wamestaki, wako huku ya, najua wanasikiliza, wanafuatilia, lakini wamestaki.
Na wamewapa maisha waume zao. Yaani Mungu amekupa wewe maisha, wewe maisha yako umeenda kumwachia mwanaume. Ya mwanaume maisha yake kayashikilia, anaendelea kusonga mbele, anaenda kuchapa lapa, anaendelea kutasaka maendeleo na anaendelea kukua. Lakini wewe muoga umeamua ukae umtegemee yeye, maisha yako umempa yeye, wewe ulichobaki nacho ni kupika na kufua. Ya? Bora wanaopika na kwa hela, bora wanawake ambao mara 800,000 wanafanya biashara, wanapika, yani kipaji chao kinawaingizia hela. Wewe unakaa hapo unampikia bwana, unamfulia bwana bure. Huu ni upumbavu wa namna gani? Tafuta biashara ya kufanya, na bora uachane na huyo mwanaume kuliko ukae na mwanaume ambaye hakuruhusu, anakukataza kufanya biashara. Achana naye. Mwanaume wa kumkubali kwenye maisha yako ni yule ambaye yani hana shida na wewe kufanya biashara, hana shida na wewe kupata maendeleo. Huyo ndio mwanaume wa kumruhusu kwenye maisha yako. Lakini unaruhusu mwanaume ambaye anakukataza biashara, unafikiri anakupenda, huyo anakuziba pumzi. Na mtu yoyote akikuziba pumzi anakuua. So fikiria, bila huyo mwanaume, yeah, manake yani yeye asipokupa hela huwezi kufanya chochote, kwa sababu vitu vingi katika maisha yetu vinahitaji pesa, na Mungu ametupa fursa kibao tuzifanyie kazi ili tuweze kupata hela. Sasa wewe unataka umtegemee mumeo au mwanaume badala ya kutegemea Mungu na nguvu alizokupa. So kwa wewe ambaye bado unasubiri, alafu utakuta ndio unaongoza kwenye kukimbizana na makanisa, Mungu naye anakushangaa. Amekupa maisha yafanyie kazi, amekupa maisha ya miliki maisha yako. Yani fanya vitu ambavyo vinakuletea maendeleo. Watu wanaokuja kwenye maisha yako hakikisha ni watu ambao wanapenda maendeleo yako. Watu ambao hawapendi maendeleo achana nao. Mtu hawezi kuambia nakupenda alafu anakuambia usifanye biashara. Hakuna upendo, huo ni ushetani. Yaani hiyo ni control, hakuna upendo. Anakugeuza mtumwa wake. Wanawake wanadanganywa sana kwa hilo neno kwamba nakupenda, wewe ni mke wangu, nakupa kila kitu. Wewe ni mtumwa. Kama anakupenda akukabidhi akaunti zake za biashara zake, yani wewe uwe na access na hizo hela ambazo anatengeneza. Hakuna mwanaume anayefanya hivyo. Kwa hiyo pesa zao wanamiliki wenyewe, mali zao zinakuwa za kwao, kila wanachokitafuta ni cha kwao. And then anakuambia nakupenda, niko tayari, nakupa kila kitu. Vitu gani anavyokupa? Kila kitu kipi? Unaendesha gari la kwake, unakaa kwenye nyumba ya kwake, anakupa kitu gani? Na wewe Mungu amekupa dunia uitawale. Kwa nini usitumie na wewe nguvu zako utengeneze vitu ambavyo na wewe utaviacha? Na wewe utaacha legacy yako. Kwa nini unakuwa kama yule mpumbavu ambaye walipewa talanta akaenda kufukia chini? Yaani wewe talanta yako umefukia chini. Aliitwa mpumbavu, mjinga. Fukuzia mbali, nyang'anya hiyo moja, tupa huko. Ndio wewe umepewa zawadi na Mungu, akili, maisha amekupa wewe, umechukua umeyaweka kwenye uvungu. Unakaa hapo unalialia, unalalamika lalamika kila siku, unaona kama vile Mungu hakuoni, hakusikii. Yeye mwenyewe anakushangaa. Maisha nimeshakupa, chakarika sasa kama wenzako wanavyochakarika. Yeye amesema anabariki kazi za mikono yako. Haya, mikono yako iko wapi? Kuna kazi za mikono yako ni zipi ili aweze kuzibariki? Hakuna. Kwa hiyo wanawake, tutoke kwenye upumbavu na ujinga tuliolelewa nao, tuliorithishwa na mila na tamaduni zetu za kutegemea wanaume, za kutegemea, za kuwakabidhi wanaume maisha yetu. No, wewe actually wewe ni msaidizi. Kwa hiyo msaidizi ana uwezo mkubwa sana. Kwani unakaa kama mlemavu? Kwa nini unakaa mnyonge mnyonge? Kwa nini unakaa kama huwezi? Na wao ni maarufu kuambia wanawake hawawezi. Nani alikwambia hauwezi? Nani alikwambia wewe huwezi? Ukisikiliza kwenye video ya Nancy anasema mwanaume wake alikuwa anamwambia wewe huwezi kufanya biashara. Who told you? Yaani wewe Mungu aliyekuumba akakuleta hapa duniani, akakubariki, akakwambia, akakuagiza kazae uongezeke, be fruitful, sio kuzaa watoto, zaa kuongezeka kwanza, fanya biashara. Ongezeka katika biashara, ongezeka katika kujimudu, kujisimamia. Yaani Mungu yeye amekupa huo uwezo. Alafu binadamu mwenzio unaruhusu anakuambia huwezi kufanya biashara, huwezi kufanya hiki, yaani huwezi, na unakaa unasikiliza huo utumbo na huo upumbavu kila siku. Kwa nini usiweze? Ndio maana uko hapo unashindwa kuchukua hatua. So yeah, I hope kuna kitu utakuwa umepata kwenye video hii na hizo video za Nancy. Sikiliza vizuri kwa sababu zina akisi maisha ya wanawake wengi. Yeah, kuna namna zinafanania kwa sababu huo ndio mfumo uliowalea wanawake wengi sana. Mfumo tunaoita mfumo dume ndio huu ambao umewalea wanawake, umewatengeneza wanawake, umewajenga wanawake. Kwa wanawake wengi wanakuwa wako hawajiamini, hawaoni kama wanaweza, yani mpaka aje atoke huko It's not too late, lakini yani very sad.